Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Okay. Director, leo umesema nifanye inaitwa aje? Intro. Sijui senior anafanyanga, anasemanga hello guys, welcome to Senior Dave TV kwa ni welcome to Senior Dave channel show. Hizo zingine sijui. So wacha niseme hivi, nimewasalimu nyote and mimi nikiwa hapa niko si hapa, senior alikuwa amekuja kutengenezewa mguu huku na amekuwa sawa. Nimemwacha pale akiwa anachukua madawa pale, ndio tuende na yeye hivi. Kuna mambo mingi nilikuwa nataka niongee na yeye, but I thank God nimeona akiwa sawa and sijui ako pande gani. Nimemwacha pale akichukua dawa, amechukua dawa sana. Director, kwani ameenda pande gani tena? Kuna mambo mingi nataka tuongee na yeye kwa sababu mimi nikitembea hapa niko na stress mingi na naona kama yeye labda hata akiwa kuna shida yeye ndio anaweza kuwa amenisaidia. Let me check nione kama nitampata. Senior, umechukua? Sukuje. Huyu mwanaume ni mtu anajituma sana huyu. Mimi namtambua ni mtu yule mtu anajituma kabisa kabisa kabisa. Unaona amekataa hawezi kaa hosi hapo na hiyo injury tu kidogo. Ha? Mister, utakunywa Predator?
Although hapa nasikia iko down.
Wewe unakuanga na appetite, umewahi kataa chakula?
Ni aje bwana?
Amekuandikia?
Eh, ameniandikia, ameniambia ni buy. Hata hiyo list iko hapa. We,
Ukaje lakini?
iko best.
Eh.
Although hiyo mguu bwana iko tu sawa.
Ah, itakuwa sawa. Wewe ni mwanaume, nimekutambua wewe.
Imefiba.
Eh?
Imefiba sana.
Sasa wajua leo
Otherwise. Aya, kwa nini una record?
nimejaribu niseme kama sini anafanyanga kwa nini mimi nisifanye?
You are just recording, man.
Tumekuja na director hapo. Huyo msichana pia
Naulizaje? Hapa tunaweza pata chemist tafadhali. Kwanza ni meza hizo za uchungu.
Hatuwezi kosa. But before tufanye hivyo,
Twende tuangalie. Kuna chemist nimeona pale. Nipeleke tu.
kuna ingine iko pale, tufanye hivi. Nilikuwa najua.
Naumia bro. Nichukue kwanza nimeze. Ameniambia kwanza ninunue hizo. Nitaacha kusikia hivyo. Si unaona sweat juu ya uchungu.
Na ndio nakwambia hiyo ni dakika kidogo tu.
Yes.
Wewe ni mwanaume, kama umetoka huko na wewe ni mtu ambaye anajituma. Ile kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe kabisa kabisa.
Yes.
Najua uko na stress na mimi niko na stress. So nataka nichukue stress zangu niongeze na zako.
Ah, director habari.
Zikuwe mingi. Yako sawa.
Ametoka nini? Mama ako sawa? Yule alikuwa ameenda kuangalia mama. Hosi.
Sasa ile kitu nilikuwa nataka kusema, kuna mambo mingi nataka tuongee na wewe.
Yes.
Sijui kama uko comfortable hapa.
Si uko comfortable kama sijakunywa hizo dawa. Naona pale kuna duka la dawa. Si tu nipeleke hapo nichukue, niache kuumwa tafadhali. Nikunywe hizo juu nasikia kitu, nasikia uchungu mguu.
Ama nitume director akakuende.
Director unaweza niendea? Anaweza tu, naweza kaa pale. Aniendee tafadhali, juu mimi naumia.
Sawa, twende.
Tena daktari ameniambia, unajua amenidunga sindano za nini sana.
Pole sana. Inakuanga hivyo.
Inauma. But ameniambia juu haikuvunjika. Najua imepigwa mpaka scanning. So
Aliniambia. Hiyo naye ni lazima. Mimi nimekunywa maji ami tu tumbo inafura.
ama tunaweza kaa hapa direct.
Wapi?
Hapa. Tunaweza tu hapa.
Sawa. Mungu amenisaidia.
Kunywa Predator utapata nguvu. No, hata sijakuweka mic. Sijakuweka mic. Wajua leo ndio mimi ndio host.
Wewe ndio in charge. Thank you. Thank you for taking me.
Mimi nimesema kama hizo vitu ziko hapo na umezoea kufanya, si nikutafutie unga hata kama uyuko.
Thank you. Unajua uliniambia nitafute unga.
Hata kama uyuko acha nianzishe hivyo.
Juu ukinipata nikiwa gaidi unanipiga risasi.
Lakini kufanya ni nini nimeshindwa kidogo, unajua watanicheka.
Kufanya nini?
Kufanya introduction. Vile una watukae.
Imekushinda, tukae hapa, tukae hapa. Naona anasema tusonge hapo. Ndio akae pale.
Oh.
Unajua pale naona ni kama atasumbua watu sana.
Oh.
Otherwise niende, nimeambiwa acha nimpe kaka karatasi.
Sasa
Aniende, si ndio?
Sawa.
Aya. Wanaume ni kuvumilia.
Bwana Yanita.
Ni bwana wa bibi wengi. Sawa, director, karatasi niende dawa pale.
Ati wewe ni bwana wa bibi wengi.
Na ukipata utaniambia. Yes, unajua mimi ni King David. King David si unasikianga hata alitamani mpaka bibi ya alikuwa anaitwa Uria wife.
Urea.
Ama alikuwa anaitwa nani? Nimeuliza swali. Ungesema hapana, anaitwa hivi. Ni Uria ama ni Uria? Mkubwa unanichekelea shida zako.
Si kwa ubaya. Wajua saa zingine hata ukiwa na stress, unaona vitu kama hizo zinaondoa stress.
Ni kweli.
Unaona?
Sawa, director niende.
Okay.
Nasema tumwangalie kamera so utakuwa macho.
Hapana. Wacha tume huyo msichana hapo.
Huyo ataenda.
Wacha tume yule msichana anapita hapo.
Sawa, si utampatia?
Mpe tu, si umpe hiyo ni na pesa aende achukue huko.
Nimemtumia pesa.
Sawa.
Yes, otherwise.
Uriah's wife.
Yeah.
But
Huyo ni King David, ndiye huyo. Ni ule weragwo ni agoka na ni agĩũkire.
yes.
Alikuwa anaambiwa atakuja na alikuja, ndiye huyo. Ukiniona unajua ni King David.
Mwenyewe.
Yes. Hata nilikuwa naangalia historia ya King David. Naona mpaka ufupi tulikuwa tunafanana. Alafu nasema sio mimi nilikuja. Mimi. Hata nataka nicheje jina niite King David. Juu ile mambo napitia ni kama yenye alikuwa anapitia. Si unakumbuka kuna wakati alipitia mambo magumu mpaka akafichwa na Jonathan. Si unakumbuka? Sasa si wewe unanificha, si wewe ndiye Jonathan. Kama ni history inaandikwa sasa ya wale watu watakuja wasomange, jua utakuwa Jonathan. Venye ulikuwa unanisaidia wakati nilikuwa natafutwa na magaidi. Kwani kuna different gani?
Hakuna.
Yes, otherwise man.
Nakwambia senior,
Yes.
kuna watu wamenipigia kelele. Vile mimi ni mwanaume na mimi nawaelewa.
Yes. Okay.
Unajua watu wa wakina Jared wamekuja,
We.
walikuwa wanataka kupatana na mimi, wajua hatujaipatana na wao, mimi sijawajua. So kuna huyu ndugu yake alinipigia simu, anataka kupatana na mimi niwaeleze vile kulikuwa. Unaona?
Yeah.
So wamenipigia kelele, najua wako na stress ndio.
Ni kweli.
Lakini kelele wananipigia kelele na sio mimi nilichukua Jared juu ni rafiki yangu, kwa nini sikufanya 1 2 3, kwa nini ameenda na mimi nimebaki, vitu kama hizo. Niko pia hii mambo yote ni Mungu anapanga. Unaona? Mungu bado ananipenda na si eti hapendi huyo mwingine, anapenda wote.
Ni kweli.
So senior, kuna mambo mingi nilikuwa nataka tuongee na wewe.
Yes.
And I want to send you.
Mkubwa, nikuulize swali. Nitamanage kuongea nikiwa nimesimama? Si tunaweza hata kaa pale tu tusimame hapo tu.
Wapi?
Nijisupport. Najua sina kitu.
Sawa.
Jua hata sijakuonyesha venye nimefungwa. Ama umeona wewe?
Utanionyesha, sijaona.
Mafans hawajaona.
Nani?
Mafans.
Oh.
But iko tu sawa. Acha tukae pale ni kama najisupport kidogo. Juu hiyo mguu imefiba sana. Imefiba. But iko tu sawa. Ah, yeah. Huyu jamaa alikuwa anataka kunimaliza bwana.
Siti alikuwa anataka, yeye alijua amekumaliza.
Eh?
Yeye alijua amekumaliza.
Paka anasema sijui anataka nifuje mguu.
But
We.
little did he know.
Ya hapa iko sawa at least.
Unataka mahali unajishikilia hivyo.
Unaona? Hata ni kuisupport tu. Unaona nikikaa hivi. Alafu naisupport. Yes.
Hey.
We. But God is good. I'm still breathing.
Senior, I'm worried
Yes. Yes.
about many things.
Okay.
Mambo sio kuzuri hapa nje.
Ni kweli ni kubaya.
Mambo sio kuzuri.
Yes.
And unajua kuna yule mtu anasemanga you run for your life. Hakusema tu hivyo.
Hakusema bure.
Hakusema bure. Huyu mtu alikuwa anamaanisha hiyo kitu.
Yes.
So nataka tuongee mambo na huyu nini anaitwaje? Vile mimi wakikuja watu wa kwa kina Jared, juu nilienda kwake
Yes.
nikapatana na ndugu yake na hao wengine, tukajaribu kuongea na wao tuone vile tunaweza saidia hiyo maneno. Mimi nikaongea nikamwambia wakae polepole, hiyo kila kitu itaenda juu. Kuna zile zingine ziko mbele yetu mingi sana kushinda hata hiyo, so lazima kila kitu itaenda in order.
Ni kweli.
Na ndio nilikuwa nakwambia senior, juu tukiongea na wewe last time ulikuwa umesema kuhama kwa ile studio hapo, hiyo ni pesa, unaona, na kuhama hapo sio hata nini, kuna zile mambo mingi ambaye unafaa usettle kwanza, ndio hata kama ni kutoka utoke pale, haina shida na hiyo. Last time wakati wao majamaa majangili walikuja kwako, kuna mambo mingi walikuwa wameongea, unaona, walikuwa wameongea, walikuwa wanauliza kwenye champia nini yako, akaambiwa the same station and right now is not there.
Ni kweli. Ushamhamisha.
Yes, nilimtoa hapo nikampeleka mahali kwingine, na Jagi pia walimuulizia yeye, sitasema kwenye yako kwa sababu hayuko mikononi mwa polisi,
Although hata ulikuwa umeniambia unataka tufike kwenye yako.
hakuna ile kitu nini, tutafika kwa nini kwao, ako nyumbani, tutafika huko.
Okay. Lakini hatutarekodi location ni wapi.
Hatuta record wapi, tuta record tu kwa nyumba tukiwa tunaongea na kama tutampata kwa nyumba
Na kama tutampata tutarekodi ama tukose.
tuta record ama tukose.
Yes.
Juu hii nimeona hatufai kurecord kila kitu, hatufai.
Ni kweli. Ni kubaya, ni kubaya.
Hata leo unaona kama ukiona mimi ndio mwenyewe nimeanza nimefanya hizo my introduction sijui nini, nimemwambia hivi na hivi, ujue naheshimu sana kazi yako na nataka na ikuje hivyo, hata wewe upate ka kitu.
Thank you. Nashukuru.
Cynthia asikose unga, asikose kuenda shule,
Hata mimi naheshimu sana yako sababu najua na sacrifice a lot.
unaona. So ndio nilikuwa nakwambia, oh, and the next time unajua vile walikuwa wameenda na Jared, tumekaa na yeye, anajua siri zetu mingi sana, zile plans ambayo tulikuwa tunapanga, zile tunaweza fanya nini. Unajua the moment wameenda na yeye atatoa nini?
Siri zote.
Atatoa siri zote, unaona, atatoa siri zote.
Ni kweli.
Na wewe ulikuwa umeenda kuona nani jana kuhusu hiyo kitu after nimekupeleka OC, uliongea na watu wao, wajua ni wao wanakujua na unaongeanga na wao kwa simu, au madaktari unajua wanajua kama wewe ni ndugu ya Charles, ndio wanajuanga hivyo.
Oh, Charles. Yeah, mimi hata mama yake alikuja jana. Alikuja kwangu by the way, na sitaki kumrekodi. Na mama analia sana kwa sababu anasema ako na stress ya vile maneno inaendelea. Na akaniambia wale ma security wenye ulikuwa umeweka pale, kama hujajua, imagine sasa nasikia ni wawili wamebaki hapo. Na wengine waliniandikia message za kunitusi siwalipi. So mama alikuwa pale nyumbani na alikuwa ananililia na niambia nimsaidie venye Charles atapata sponsor tu wa kumlipia bills, kwa sababu kulingana na vile maneno iko, nilikuambia although hatukuwa tumesema kwa kamera, Charles saa hii kidonda inaweza ponea nyumbani, ako sawa, lakini kuna hospital bills ambayo walisema ni 215,000, 215,000 ambayo inafaa alipiwe na ndio aweze kutolewa hospitali. Sitaki kusema tunamtoa tumpeleke wapi, but sema ukweli, yeah, because hata ile request ulikuwa umeniambia niongee na madaktari, niongee na wao kama tunaweza mtoa hiyo hospitali, wakasema hawawezi kubali mpaka tukamilisha hiyo bill, tuchukue mtu wetu aende aponee nyumbani, Ama tukitaka kumpeleka hospitali ingine tunaweza tukampeleka kama hatuoni service zao zinafaa, but you have to pay the bills first.
Na hiyo pesa zimekuwa mingi.
Mi bro, saa hii sijui niseme nini man, sijui niseme nini because hata nilikuwa nawaambia kama wanaweza chukua my logbook ya gari, na wakasema they don't take asset, ati niende bank nipeane huko ndio nipewe pesa niwapelekee.
Hao watu.
But anyway, pia kila pahali unajua kuna sheria yake, but najua kama tunaweza pata hiyo bank tunaweza peana gari. Gari sio kitu kama binadamu, na huyo mwanaume najua amejitolea sana kukuja kutusaidia, na mimi najua siwezi taka kumlipa wema na mabaya, lazima nijaribu nimlipe kwa wema, na nasikianga wakisema ukifanyiwa mazuri na mtu lipa kwa wema, kwa sababu hata Mungu pale wakati tunasoma Biblia inatuambianga ukifanyiwa mazuri na mtu mlipe na mazuri, ukifanyiwa mabaya achia Mungu atakuja kukulipishia.
Sasa wajua shida inakuwa hivyo. Wajua naangalia hiyo kitu into details kwa sababu naona huyo jamaa hii kazi si alikuwa ameasainiwa kazi na kutoka kwa ofisi, alikuja kukusaidia.
Yeah.
Meaning you have to take all the responsibilities.
True.
Na ndio hata mimi naogopa tunaweza kaa na wewe na the same same thing tena ifanyike and itakuwa burden kwako ama itakuwa inaniletea shida, itatupea watu wetu stress, kwa sababu serikali haitanisaidia kwa sababu hiyo sio kazi nimetoka kufanya pale.
Yeah.
Sijapata, nimepata hiyo kazi in line of duty, but I was not deployed by my boss or any other recognized body. So ile kitu iko before na, tunafaa kuchangamka sana.
Yeah.
Na wajua nilisikia vizuri nani ukisema nani yako sawa, Charles, vile daktari alikuambia hiyo information alikuambia, yani akisema anaweza ponea nyumbani, hiyo inamaanisha hayuko in critical condition.
Hayuko sawa vile kitu anaweza ponea, kwa sababu hata tume jana kwa ile kitu nilikuwa niko nayo, si jana, juzi nilienda na nikambaia, sikubai mpya, zile zinaitangwa crutches, zile za kutembea hivi, juu alikuwa anataka, wanasema wheelchair, lakini nikaona yeye, nikamuuliza akaniambia hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa, kwanza ni ya kufanya zoezi.
Juu wheelchair unajua hataweza kufanya zoezi, lakini hiyo akienda hivi iko sawa.
Zoezi hiyo nini haitapona. Anatumia nguvu, ana sweat, atakuwa sawa.
Yes.
So ndio nilikuwa nasema Jared vile ameenda na wale vile hao magaidi walikuwa wamemchukua, atasema kila kitu.
Ni kweli.
Na huyu jamaa kulingana na hiyo maneno imetoka kwa usiku, hata kama angekuwa sawa, jua mimi nilikuwa na suggest atolewe hapo apelekwe mahali kwingine, baada daktari akisema anaweza ponea nyumbani, hiyo inatupea ile tumaini ya kwamba huyo jamaa akitoka pale atakuwa sawa, ndio asiendewe pale.
Yeah. Unajua tukiwa yeah, alafu unajua uzuri wa kumtoa.
Unaona, wajua akiendewa pale akichukuliwa na wao watu, kwa sababu wajua yeye ndio wanamhitaji, wanahitaji huyu jamaa juu aliua watu wao wengi.
Yeah.
Unaona? So vile nini wakiendea huyu jamaa wamchukue, itamaanisha ile pesa yote ambayo tumepeleka pale itakuwa imeenda hivyo, na watamfanyia kitu mbaya.
Ni kweli. Yes.
So huyu jamaa hata familia yake hawatafurahia. Unaona?
Kidogo.
Unaona? Juu hata ile kitu walikuwa nini, uliniambia ati watu wao wa nyumbani walisema watakaa chini.
Si unaona? Huyu ni doctor. Wacha nisikie anasema nini.
Unaweza ongea na yeye.
Wacha ni mkono.
Utaongea na yeye kwa mic.
Oh, hello. Sitaweka loudspeaker.
Sawa.
Hello. Yes, good morning.
Hii mambo inachemka, inachemka, inachemka.
I'm fine. Okay.
Jua watu watatoka pale waende wachukue huyo jamaa pale hospitali.
Okay. Yeah, thank you, thank you.
I hope siku moja tu Mungu anisaidie na pesa.
Aya. Wangapi?
Nipewe pesa, vitu kama hizo nitakuwa nafanya haraka sana.
Watu watatu? No, no, usikubali mtu amuone. Please doctor, usikubali tafadhali. Wanasema ni brother yake. No, no. Please, usikubali. Please, please doctor, usikubali kwa sababu Hapana, ako na brother mmoja, hana wawili. Wote wanasema ni brother yake. No, don't allow doctor. Ai, usikubali mtu amuone.
Sina daktari anasema aje?
Okay, thank you. Mr. Frederick,
Hey. Mimi nimechoka kusimama bwana.
kuna shida.
Ha?
Kuna shida.
Shida gani tena?
Unaweza songa kidogo.
Ha?
Unaweza songa kidogo.
Nikuje hivyo.
Eh, tafadhali.
Sikuje tu usimame hapa.
Ananiambia ati kama Charles anakuanga na brothers.
Ah.
Kamwambia hana. Kaniambia there is three people there outside hospital. Hata wanasema wanataka kumuona. Tena mabrother wake.
Alafu kamwambia aje?
Nikamwambia don't allow. Tunaweza fika hiyo hospitali sahi tafadhali.
Sasa gari yako iko.
Nilikuwa nimeiacha Chaos.
Ha?
Si uliacha pale Chaos? Wakati ulinipeleka hosi. Ama Anita hakukuja.
Haikuchukuliwa?
Nimelala hapo. But hapo kuna kuanga secured.
Mimi nafikiria ilichukuliwa juu wajua kifunguo nilikuwa nimeacha hapo.
Okay, hakuchukua. Lakini hawawezi chukua. Najua lazima ungewaachia ndio waweze kuitoa.
Kwa hiyo iko pale. So tunaweza ichukua.
Yeah, iko hapo. Yeah, tunaweza ichukua tuende huko.
Tuende tujue hawa jamaa watatu ni wangapi. Kwa nini shida inakuja after sasa itakuwa aje?
Yeah, so sasa unless niambie mafans tufike kwanza hospitali tuende tusikie ni akina nani hao, alafu tuone venye itakuwa, si ndio?
Na we mguu yako imekuwa sawa ama?
Haiko sawa, nimefungwa ndio iache kufiba sana. Acha nikuonyeshe, si unaona imefanyiwa hivyo, but iko sawa, mi niko sawa. Mi kwanza hata kitu inanidhihirisha sana ni Charles. Jua huyo ni hana msaidizi apart from sisi, juu mamake hajakaa vizuri, si ndio?
Hey.
So tufanye hivi without wasting time, twende tusikie daktari anasemaje. Then tukifika hapo we just update our fans. So my people, according to the way mambo inaendelea, we need your support manze. Tutoe Charles hospitali, we only need 215,000. Naomba tu watu msupport. Our number ni 0707 967 032. Jina italeta David Muigai Kimani. Support us manze, tumtoe pale ndio tuache kukua na ile uoga manze, ndio hata akuja aanze kukula chakula ile mzuri mzuri, na ndio aweze kurejea kwa nafuu. Najua mkubwa uliniambia ni bahati tu hiyo kidonda haikukuwa kubwa, haikufikia mifupa ya juu.
Haikugusa mifupa.
Nilisikia kama ingekuwa imefikia mfupa angekuwa mlemavu,
Ingekatwa. Ingekatwa hiyo.
lakini Mungu alikataa, kwa sababu Mungu, the God we serve is the only God we need to serve forever. So Mr. Frederick, tufike hiyo hospitali.
So unaona mafans wanaweza kusaidia, watakusaidia aje? Hiyo pesa ni mingi, hiyo pesa ni mingi ndugu yangu.
Nimeweka namba pale. We. Juu hata Mama Charles ananiambia anaweza uza hii shamba yake, lakini kamwambia before aiuze ni poa nikuje niambie watu. Najua watu wanaweza jitolea na waseme wakituma mtu 200, 300, 400, ile kitu mtu atawezeshwa na hii tuweze kukamilisha hii bill. Si ni kweli? Na mimi najua God of Yahweh hata tuacha kwa hii wakati mgumu. My brother atatoka hosi na in fact unaweza pata hata ni hata tusaidia kukamilisha hii mission. Pata tumeungana hata tukienda kutafuta baka
Juu sahii wajua sina mtu ambaye tunaweza saidiana na yeye. Hata mimi naogopa, wajua yangu inaweza kuwa mbaya. And you know they are targeting me.
ya wanakutarget.
So unaona?
Yes.
Ndio maana unaona bado walikuacha, ndio tukuje tupatane na wewe tukiewa tunaenda hivyo ndio bado lakini mimi ile kitu nitasema hakuna kitu sitafanya.
Naona ipo tuangalie. Hebu ongea na daktari. Sikia anasema nini.
Nimeweka loudspeaker.
Hapana, usiweke kabisa.
Oh, amechukua. Hello doctor. Yes, mzuri sana. Unaongea na rafiki yake. Watu watatu wamefanya nini? Wanasema ni ndugu yake.
Waambie ni Frederick.
Wamekuja na hospital bill. Ati amevaa nini miwani? Eh. Hapana, fanya hivi. Huyo jamaa hana ndugu yake, hakuna ndugu yake amekuja huko. Wao watatu siwajui. So don't allow them. Wacha wakae hapo vile nini. Kama hata wako, ati wako na fujo. Si hiyo fujo obvious inaonyesha hao sio ndugu zake. Wanasema wamekuja na hospital bill. Usiruhusu mtu yeyote kukuja kuchukua huyo jamaa hapo. Tafadhali. Ama unaweza piga nini, piga hata sisi tunakuja hivyo. Tunakuja hivyo. So waambie mama ya huyo jamaa na mandugu zake wanakuja. So ndio tujue wakina nani ndio mandugu zake. So tunakuja hivyo tuwapate hapo tujue wanataka aje. Ati ametumwa na nani? Ati Bravo.
Mkubwa, tufike hapo, twende.
Eh?
Kubwa, twende, twende tukiongea tafadhali. Twende.
Ati Bravo amefanya nini? Ndio amewatuma.
Twende, twende.
Sikia Bravo amefika nini, ametuma majamaa.
Twende, twende.
Huyu jamaa tunafaa kumsaidia saa hii saa hii.
Aki. Aya. Aya. Hiyo mguu bwana. Lakini uliniambia tukianza zoezi ni hivyo. Ah.
Sasa Bravo tena ametumana huko. Nilikwambia sini hao watu watamkuja huyo jamaa. Eh?
Yes.
Tunafaa tuone vile tutamsaidia.
Haki.
Eh?
Haki.
Tuone vile tutasaidia huyo jamaa atoke hapo. Unaona wamejua bili inatakikana pale, wakaenda na bili.
Yes.
Kaenda na hiyo na najua si pesa wako nayo. Wanataka revenge.
Ni kweli.
Ama nikimbie nichukue gari ni
Kibia unipate hapa. Ndio mimi.
chukua mic basi.
Sawa, asante. Sawa, ni pale, si unakumbuka?
Najua hapa hapa.
Sawa.
Sikujange pole pole.
Wacha nipumzike hapa, nipate hapa. Ama niingilie hii tupatane hivyo. Eh.